Mimi nimependelewa mno na wala sikustahili. Ni kwa neema na kudra za Mwenyezi Mungu nimesimama mbele yenu hapa. Na najua siku moja ataulizwa, Makonda, ulikuwa msemaji, ulisema nini? Maneno yangu yatahesabiwa.
Mungu akubariki.
Neno la Mungu linasema itakufaidi nini upate ulimwengu wote huu alafu ukose ufalme wa Mungu? Niseme uongo ili wanipende hao watendaji wavivu, alafu wanipe bahasha hizi zimewekewa vihela eti mkuu kaposho kidogo ya mafuta, alafu inanipeleka wapi? Ukirudi kwenye misingi ya chama chetu, kwenye sura ya utangulizi ya katiba ya mwaka 77 na mabadiliko yake, ile sura ya utangulizi ibara yake ya 3, wazee wale waliweka shabaha na malengo wakati wanaasisi chama hiki kati ya ASP na TANU wakati wanaunganisha, na moja ya lengo lao kubwa ilikuwa ni kutokomeza unyonyaji, na mpaka wakaweka tamko lao la kwamba wataungana na wana mapinduzi wote duniani kuhakikisha kwamba unyonyaji, dhuluma, matumizi ya madaraka au kikundi kukandamiza wengine yanatokomezwa. Na tunapoenda kuadhimisha miaka 47 ya chama chetu, na leo ikiwa ni tarehe 5, lazima turejee kwenye misingi ya chama hiki. Kama tukifanya kama tulivyo hapa, kama tukitenda kazi kama misingi ya katiba yetu, bila hakikisheni ile binadamu sawa itaonekana mpaka mtaani. Haiwezekani binadamu sawa iko kwenye kanuni zetu na viapo vyetu, lakini ukienda mtaani huko wananchi wanalia na kilio cha ardhi, mtu mmoja anachukua eneo lote afu wengine wanaswagwa kama mbuzi. Leo ndugu zangu wa Sumbawanga, mtanisaidia tuungane na Daktari Samia kupambana na uharibifu au tukae pembeni kwa watazamaji na walalamikaji? Wangapi wanataka kuungana na Daktari Samia kupambana na huu dhuluma, uharibifu? Hey.